Edna Nyasukuta Omwenga alikuwa akipigania maisha yake baada ya kupata matatizo wakati wa kujifungua aliposikia madaktari katika hospitali moja nchini Kenya wakielezea hali yake kama mfano wa madhara hata kusababisha kifo kutokana na kukatwa sehemu za siri za wanawake.
Mimi nilitahiriwa ndio, lakini sitaki nitairishe watoto wangu, maana wanapoenda tunasikia kuna semina tulikuwa tunaambiwa na mfalme, wanapoenda hata kujifungua huwa wanasumbuka sana vile tunasumbuka. Hata mimi nasumbuka sana, nikitoka kwenda hosi ndio napatia mtoto hapo kwa njia ndio naweza pata huku mtoto. Sitaki sasa watoto wangu wakipitia hiyo changamoto.
Tofauti na maelfu ya wasichana wadogo katika Afrika Mashariki, Edna Nyasukuta Omwenga alifanyiwa tohara ya wanawake, yaani FGM, akiwa na umri wa miaka 7. Katika kaunti ya Kisii, kilomita 300 magharibi mwa jiji kuu la Nairobi, zaidi ya asilimia 80 ya ukeketaji unafanywa na wahudumu wa afya kulingana na serikali. Mfanyikazi wa kituo cha afya Doris Kemunto Onsumu alitumia miaka mingi kuwachanja wasichana wa shule katika eneo la milimani, akiamini kuwa ni njia mbadala salama ya utaratibu aliyoupitia alipokuwa kijana.
If you were uncircumcised, they felt that you would be sexually active unnecessarily, and so it's like when you are circumcised, like they reduce the libido a bit.
Mahitaji ambayo yalimruhusu kuongeza mapato yake kwa asilimia 50 yalitoka kwa asili zote za kijamii. Rosemary Osano, mdogo wa dada watano, alihisi shinikizo kufuata mila alipotahiriwa. Lakini kwa wanaharakati wengine, sera kandamizi zaidi inaweza kufanya mazoezi hayo kuwa ya siri zaidi. Mashirika mengi yasiyo ya kiserikali yameamua kuangazia kuongeza ufahamu ili kuziwasihi familia kuchagua mila mbadala, kuchanganya matambiko ya kusherehekea mpito hadi utu uzima na mafundisho ya jadi. Katika hafla iliyoandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Manga Heart la Kenya huko Kisii, takriban wasichana 100 waliovalia sketi za kitenge na wenye umri wa kati ya miaka 7 na 11 wakiwahimiza wazazi wao kuwaokoa dhidi ya ukeketaji. Kulingana na ripoti ya UNICEF ya mwaka 2021, ukeketaji wa kimatibabu unaongezeka nchini Misri, Sudan, Guinea na Kenya, ambao unatishia kurudisha nyuma maendeleo ya nchi ya Afrika Mashariki katika kutokomeza mila hiyo. Mamlaka za Kenya zinakadiria kuwa kiwango cha ukeketaji kimepungua kwa zaidi ya nusu kati ya mwaka 1998 na 2022 kutoka asilimia 38 hadi asilimia 15. Kenya ilipiga marufuku ukeketaji wa wasichana mwaka wa 2011.